Taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba Coastal Union wagosi wa Kaya wameanza mazoezi rasmi huko Tanga, na kwenye laini ya simu tunaye Abbas El Sabri, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Coastal Union wagosi wa Kaya. Abbas, habari za jioni ndugu yangu.
Tunashukuru bwana, habari za wakati huu, tuko salama alhamdulillah bwana.
Bwana, uko live kwenye Sports Venue hapa Bongo FM. Karibu sana. Kwanza ni kweli mmeingia tayari kambini kwa ajili ya matayarisho kuelekea msimu ujao?
Yes, tayari tumeshaingia kambini na leo tuna siku ya pili, tumeanza mazoezi tayari kabisa kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya CECAFA.
Na taarifa ambazo tunazo ni kwamba Fulu Mkoko ameonekana pia striker kutokea Gor Mahia, top scorer wa ligi ya Kenya.
Benson Omara.
Yes, ni kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao tuko nao, wageni, wenyeji, wote tayari wameshawasili, na si huyo tu, kuna wachezaji wengine ambao wanaingia hivi tunavyozungumza. Mabasi ya kuelekea Tanga yako bize kwa ajili ya kuchukua kila aina ya mtu ambaye anatakiwa afike Tanga kwa wakati huu. Mojawapo akiwepo ni pamoja na wachezaji wetu ambao tumeshamalizana nao, kwa hiyo wanakuja tu kwa ajili ya kuanza kazi rasmi na kutuheshimisha au kutupa heshima ambayo tunakwenda kuiwania siku chache tu zijazo.
Na taarifa ambazo Sports Venue ya Bongo FM imezipata ni kwamba Lameck Elias Lawi ameonekana mazoezini. Vipi? Kwani huyu hamjamuuza?
Hapana, Lameck Lawi leo hajaripoti mazoezini, labda kama alikuwa nje ya venue ya mazoezi, lakini of course ni kwamba tayari yuko jijini Tanga na tulishaliweka wazi hili kwamba Lameck Lawi ni mchezaji mali ya Coastal Union, ataripoti Coastal Union na atakwenda CECAFA kule akiwa na Coastal Union.
Lakini
Hilo nadhani tuliweka vizuri na tuliweka wazi.
Sabri Shushushu wetu amehudhuria mazoezi yenu leo na amemuona Lawi.
Yes, ni kweli, ni kweli. Na tulishalieleza hili kutoka siku ya kwanza wakati tunalitolea ufafanuzi.
Kwa hiyo maana yake bado mmewekea ngumu wekundu wa Msimbazi?
Hapana, hatujawekea ngumu, isipokuwa sisi tulikuwa tukieleza reality. Na watu wengi wakawa wanajaribu kuminyana na uhalisia ama ukweli halisi wa taarifa zinazomhusu Lameck Lawi, lakini ule ndio ulikuwa ukweli ambao tulisema sisi awali ya kwamba wanasimba wanapaswa kueleza ukweli. Kwa hiyo watu wao walipaswa kueleza ukweli, na sisi tulieleza ukweli watu wetu, na nadhani ukweli sasa ndio unakwenda kudhihiri ama ndio umeanza kudhihiri.
Kwa hiyo taarifa mchezaji mwenyewe anasemaje baada ya kuripoti kambini?
No, Lameck Lawi ameshaweka wazi, ameshaambiwa ndani ya club, na yeye anafuata club inasema kitu gani, na of course ni kwamba kwa sababu ana mkataba, yeye anachofuata ni kile mwajiri wake anamwambia nini. Sisi tulimwambia anaenda kapumzika, kaenda kupumzika, rudi kazini, amerudi kazini. Twende CECAFA, atakwenda CECAFA, naenda kule, atakwenda kule. Kama ambavyo tulimwambia twende zetu Dar es Salaam tukazungumza na Simba, yeye akapanda basi tukaenda Dar es Salaam tukazungumza na Simba. Kwa hiyo yeye anasikiliza mwajiri wake anasema nini.
Nakushukuru sana Abbas El Sabri, nawatakia kila laheri wagosi wa Kaya kuelekea kwenye juhudi hizo za msimu ujao.
Asante sana.
Ni Abbas El Sabri tukiungana naye moja kwa moja kwenye Sports Venue hapa live kabisa. Breaking news hiyo, Lameck Lawi akiwa ameonekana kwenye kambi ya wagosi wa Kaya jioni hii.
Mataifa. Ukimzungumza mtu kama Lameck Lawi na lile sakata lake kubaki kuhusiana na timu kuhusishwa na klabu ya Simba, na Simba wao wakawa wamemtangaza.
ndio,
Binafsi mpaka sasa hivi naona kama Simba walikurupuka. Yaani kumtambulisha mchezaji wakati ukiwa haujamalizana na timu yake, maana yake hii ni kukosa weledi katika kuendesha mpira wa miguu. Kama mchezaji mwenyewe angekuwa anatambua kwamba Simba wamemalizana na timu yake na Coastal Union wangekuwa pia wameshamalizana na Simba, maana yake wasingemuita mazoezini. Sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba mchezaji anaonekana akiwa kwenye mazoezi na kikosi cha Coastal Na afisa habari mwenyewe anasema kwamba yupo Tanga na yupo sehemu ya mazoezi ambayo yanaendelea huko.
Amethibitisha afisa habari.
Kwa hiyo kwa Simba binafsi walikurupuka sana kwenye kumtambulisha huyu mchezaji, kwa sababu mimi naamini ni kweli mchezaji mzuri ambaye wanamhitaji, lakini kuna utaratibu ambao walipaswa kufanya ili kuhakikisha usajili huu unakamilika na kumchukua. Kwa hiyo kwa jambo kama hili binafsi kwangu mimi naiona Simba bado wana safari ndefu sana ya kujitafuta.
Umezungumza vizuri sana Jandika. Nikiangalia ile sakata namna lilivyo, kama mchezaji ameripoti kambini Upande wa Coastal Union baada ya kuambiwa aripoti kazini, tafsiri yake mchezaji mwenyewe anaujua ukweli kwamba yeye ni mchezaji wa timu gani.
Ndio.
Nachokiona hapa kuna possibility kubwa kwamba Simba imetumia ubabe, Simba imetumia usimba wake, Simba imetumia ukubwa wake kujaribu kuforce deal ionekane mchezaji ni mali yake, wakati kwenye uhalisia mambo yalikuwa tofauti.
Na nitakupa scenario moja, mchezaji mmoja hivyo hivyo mwaka jana, msimu wa mwaka jana, huyo mchezaji alikuwa ameshatambulishwa na ameshasajiliwa na timu nyingine, lakini Simba wamemvuta huyo mchezaji, ila ile timu ya Kagera Sugar wakasema hii ni mali yetu, na msimu mzima hajacheza wala hajaonekana kwenye benchi la ufundi.
Na mimi ninachokiona hapa ni kwamba kama haki ikitendeka, Lameck Lawi msimu ujao atacheza Coastal Union wagosi wa Kaya. Lakini kwa mustakabali mpana wa kustawi kwa kipaji cha Lawi mwenyewe, lakini vile vile kumpa nafasi ya mchezaji kukua, inawezekana watu wakarudi tena mezani kujadiliana upya ili waweze kutimiza baadhi ya vitu ambavyo havijatimia. Lakini mwisho wa siku kama mchezaji hana furaha au akiamua kwamba anataka kuondoka, angeweza kushinikiza, lakini inaonekana moyo wa mchezaji, moyo wa Lawi unaonekana huko Coastal, ndio maana ameripoti kule, ama nyaraka anajua kwamba yeye ni mchezaji wa upande gani.
Anajua kuna safari, unajua wao wachezaji huwa wana share experience. Unakumbuka kuna huyo mchezaji alitoka kwenye timu ya Mbeya City akaenda kwenye klabu ya Kagera Sugar.
Ndio.
Yule mchezaji ni kijana, yani umri wake ukitajua ni umri wa kina Lameck Lawi. Kwa hiyo inawezekana akawa ameshare experience akaambiwa bana, hii katae ndugu yangu.
Shikilia hapo, tunaye mwakilishi mmoja draw ya wagosi wa Ndima. Hii saga tunaweza tukaihitaji.
Yani ni saga ambayo haivutii kwa ligi ambayo inapiga hatua ama ligi ambayo inataka kukimbia kuwa moja ya ligi kubwa hapa Afrika ama kuwa top hapa Afrika.
Jana ulisema Simba amefanya utoto, leo
Yani hili ni jambo la aibu kwa timu zote mbili, Simba na Coastal Union wamefanya jambo la aibu sana. Yani kama walikuwa hawajakubaliana, Simba kulikuwa na haja gani ya kwenda kumtangaza ule mchezaji? Na kwa nini Coastal Union wakubali mwanzo afu baadaye wachomoe?
Simba sio kufuata utaratibu ulio hapa kwa maelezo yao.
Ndio maana nimekwambiaje?
Mimi na wewe tumekubaliana Mwayombo saa 1 kamili na kuuzia gari.
Yani
Umekuja saa 2. Si uko nje ya makubaliano?
ndio maana nakwambiaje? Simba na Coastal Union kwa hapa wameutukana mpira wa Tanzania. Hii ni habari kubwa sana. Yani hamwezi kwanza kugombaniana na mchezaji kitu kama hichi. Yani kitu kama hichi hakivutii. Ilibidi kwanza waangalie, yani Simba wenyewe kabla ya kutangaza mchezaji anataka kwenda wapi? Kama moyo wake upo Coast, wamwache endelee kubaki Coast. Kwa hiyo kwangu mimi sio jambo la kuvutia. Na Lameck Lawi bado kijana mdogo sana. Kwa hiyo wanapokuwa wanamuingiza kwenye saga kama hii inakuwa haivutii. Simba na Coastal Union wanatakiwa warudi wakae mezani. Ikiwezekana hata mamlaka za soka hapa kwetu ziingilie, waangalie nani na makosa hapa ili waamue na mchezaji mwenyewe amue anaenda wapi. Lakini Simba
Unaamini swala likifika huko haki itatendeka ama mkubwa kidogo hata mzani utaegemea zaidi upande wake?
siamini kama TFF wanaweza kuibeba Simba kwenye hii issue wala kuibeba Coast. Wataangalia ni nani mwenye haki hapa. Lakini hadi hivi sasa Simba na Coastal Union wameutukana mpira wa Tanzania, wameuchafua mpira wa Tanzania. Saga kama hizi kwenye ligi yetu hazitakiwi kuwepo. Walikuwa na muda mrefu sana tangu hili swala linatokea wakukaa na kumaliza. Inakuwaje hadi leo linakuwa linaendelea?